Mbinga anasemaje?
Mbinga tupo msiba.
Kule naona ile kilio cha kahawa sasa hivi kinasemaje? Wakulima wa kahawa Kimetibika.
Kimetibika kidogo. Sababu bei zake
Ziko juu sana.
Sana sana, ziko juu sana. Yaani wanachukua gunia hadi 500,000.
Gunia moja.
Hadi 500,000.
Kweli.
Yaani miaka hii miwili imekaa vizuri. Kelele za wakulima sasa
Zimesikika.
Zimesikika, kilio kimesikika. Yaani kwa kahawa bei iko nzuri sana sana. Iko nzuri.
Lakini heka moja ya kahawa sasa huwa inatoa gunia ngapi?
Ila hapo kwenye tathmini ndo
Ndio ngumu.
Sababu kuna mwingine mimea michanga, mwingine mikubwa sana, mwingine kwa hiyo huwezi kupata wastani. Na wanajituma saizi kutunza. Wanaelekeza nguvu zao zote zote na wanafanya mambo mazuri kweli. Yaani kijijini, ukienda kijijini, nyumba za vijijini na mjini ziko tena nzuri zaidi.
ziko sawa,
Kijijini kwa miaka 2 wanafanya vizuri.
Hiyo ndio nzuri, mtu anajivunia kile alicho.
Yaani wanajenga nyumba nzuri. Waamini kwamba mjini, kijijini wako vizuri.
Unajua hii kunywa dawa mtu anakata alafu baadaye anakunywa ni kutengeneza usugu ambao unatugharimu tena baadaye.
Yaani ni changamoto ambazo nilikuwa nazo, lakini nyuma nilifululiza sana hizo, yaani kama ni miezi tu, lakini toka mwezi wa nilianza mwaka jana mwezi wa tatu hapo miezi.